Dozen Selection.
Diaje ni vipi? Karibu sana Dozen Selection, karibu sana DS. Kama kawaida, hii hapa ni Get to Know Me, ni Vance tu na nipo tayari kabisa kudrop na story kibao tu ambazo zina break internet. Kikubwa ambacho nataka nikwambie, kuna ile issue inaitwa couple goals, yani watu mkiwa couple kuna zile target ambazo mnazifikia. Nikupe historia kidogo ya bibi ambaye anaitwa Amber Rose kutoka kule nchini Marekani. Ashapita kwenye mahusiano na watu kadhaa kama vile Kanye West, lakini pia Wiz Khalifa na washikaji wengine ambao walikuwa under carpet ambao hawakupenda kufahamika sana, ambao walishai kudate na bibi huyu ambaye alikuwa ni stripper, au sio? Kikubwa ambacho nataka nikwambie, siku zote kuna kauli ya Waswahili wanasema kwamba whatever itakavyokuwa, yani vyovyote itakavyokuwa, lakini mtu ambaye atakupeleka kanisani, mkasaini ile pepa kwamba ndo mumeo ama ndo mkeo, hiyo ndio inakuwa destination. Amber Rose tayari amefunga ndoa na Alexander Edwards. Post yake ya Instagram imeibua maswali kwamba pengine tayari wameshafunga ndoa. Amber alikuwa akimtakia heri ya kuzaliwa baba mtoto wake huyo ambaye pia alimuita husband, yani mumewe, au sio? Post hiyo imewaacha watu wakiwa na viulizo kwamba pengine tayari wameshafunga ndoa kwa siri, au sio? Kule nchini Marekani imekuwa si kawaida kwa mwanamke kumuita boyfriend husband, na ikifikia level hiyo basi inakuwa ni kitu kingine kabisa. Neno husband linachukuliwa kwa uzito wa hali ya juu sana kule nchini Marekani. Lakini pamoja na yote hayo, amebarikiwa kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Slash Electric Alexander Edwards, na wanaishi happy sana, tofauti na mahusiano ya nyuma, yani mahusiano ya Wiz Khalifa na mahusiano na Kanye West ambao ndio alikuwa popular zaidi na mahusiano ya watu wengine. So sasa hii bana, inawezekana kwa asilimia kadhaa kwamba Amber Rose tayari ameshaingia kwenye mahusiano, akavuka level ya mahusiano na sasa hivi ni mke wa mtu kabisa yani, au sio? Hiyo ni moja kati ya update ambayo tayari inakusanua sasa hivi. Sasa nakuachia kaswali hivi kwenye kapu ambayo upo sasa hivi. Kuna yale matumizi ya neno husband, uzito wake unakuwaje kibongobongo? Unaweza kuniachia comment yako kupitia comment box. Medito Vance tu.